Yes, boss. Karibu katika nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa. Dalali Bonge hapa, dalali mwaminifu kutoka mkoa wa Morogoro, na kuletea nyumba hii hapa. Naanza kuonyesha mazingira ya nje. Ndani ya nyumba hii kuna nyumba tatu. Hiyo ni parking na kuhusu wewe mpangaji ambaye utakuja kulipia nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa. Kuna miti ya matunda kama unavyoona. Nyumba hii tajiri yangu ina full paving. Ni nyumba mpya nzuri na ya kisasa kabisa. Inapatikana hapa Morogoro mjini, maeneo ya Mkundi, karibu na shule ya Ebeneza. Yes, huku ni sehemu za kuanikia nguo, unafunga kamba zako hapo, sehemu ya kuanikia nguo zako. Ndani ya nyumba hii kuna apartment ziko tatu, mbili tayari zina watu, tumeleta watu hapa, tunamalizia hii moja. Hii hapa shilingi 200,000 kwa mwezi, vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja master, sebule, jiko, toilet public. Hii hapa kodo ya kwenda vyumbani. Tunaanza na sebule yetu. Sebule ni kubwa, nzuri na ya kisasa. Ina dirisha mbili za aluminium. Hewa safi kwenye sebule yetu kwa sababu kuna dirisha mbili. Hewa inaingia huku inatokea huku. Nyumba hii ni nyumba mpya kama unavyoiona, nyumba ya kisasa kabisa. Maji yapo hapa. Yakitoka yanaingia kwenye matenki na yataingia ndani ukifungulia. Hili ni eneo letu la jiko, sehemu ya kupika maronyaronya, madikodiko, maskorodinyo. Kwa wale watu wanaopenda mambo hayo, basi hili ndio eneo lenu la kufanya maanchumati. Tunaenda katika chumba cha kwanza. Nilikwambia nyumba ina vyumba viwili. Chumba cha kwanza ndo hichi hapa. Chumba kikubwa kizuri cha kisasa kama unavyokiona. Hii nyumba tajiri yangu ina tiles nzuri, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Yes. Ni apartment ambazo ziko tatu ndani ya geti. Na hiki ndo chumba chetu cha kwanza kama nilivyokuambia hapo awali. Ngoja tuone na toilet yetu public. Yes, toilet public hii hapa. Sehemu ya kunawia mikono. Na toilet yetu ndo hii, choo kizuri cha kisasa, kina full tiles mpaka juu. Shilingi 200,000 kwa mwezi. Mita umeme ya kwako, maji yapo hapa. Hii ndo master yetu, ni master kubwa na nzuri. Pia katika master yetu kuna dirisha mbili napo kama ulivyoona. Hewa safi. Yeah, hii master kama una 5 kwa 6 haikufai. Hii inahitaji watu wenye 6 kwa 6, 7 kwa 6, 7 kwa 7. Master kubwa. Unatia mtandao wako 6 kwa 6 hapo. Kabati na makorokoro mengine. Chumba kikubwa kizuri kina hewa safi, dirisha mbili, hewa safi. Bomba letu la mvua. Sehemu ya kunawia mikono kama ulivyoiona. Master ni nzuri, kubwa na ya kisasa tajiri yangu. Ni nyumba ya vyumba viwili kama nilivyokuambia hapo awali. Kimoja master, chumba kimoja, ina sebule, ina jiko, pia ina toilet public. Ngoja nikurudishe nje tuweze kuona mazingira ya nje. Hii ndio sebule yetu. Tunatoka nje sasa tuone mazingira ya nje vizuri. Kuna wengine hawakuangalia mwanzo vizuri. Ukifunga mlango, kibaraza chako hicho kinakuhusu wewe na geti chako. Funga geti chako, unaondoka kwenda kwenye mihangaiko yako. Safi. Kwa wanaojua nyumba nzuri, nyumba safi, kali kama hizi full paving, hawatoshangaa sana na watajiuliza, utapata wapi nyumba full mboga mboga hapa? Full mboga mboga. Utapata wapi nyumba nzuri kali kama hii? Kwa shilingi 200,000. Na nyumba ya 2 kwa mwezi, ina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja master, jiko pia na toilet public. Ndani ya hii gate mpo watu watatu. Haya, mmoja ndo huyu hapa na wawili mpo kule, kila mtu anajitegemea mitaa yake ya umeme. Karibu tajiri yangu lipie nyumba hii nzuri na ya kisasa.